Niko na mchungaji Hananja. Mambo yamekuwa ni mengi, watu wa Marekani wanauliza mbona mbali, lini mchungaji Hananja atakuja tena? Lakini pia South Africa wanauliza, Uingereza, Sweden wanauliza. Mchungaji Hananja, request imekuwa ni kubwa sana kwa watu kukuhitaji wewe uende katika nchi zao, wanahitaji neno lako, naamini kwamba wewe kuna sehemu utawafikisha kupitia neno lako.
Safari nyingi rafiki yangu, hata hapa hapa za Tanzania ni nyingi mno. Sasa umekuja, maisha yamekuja ni jioni. Mtangazaji mmoja wanasema jioni ndio maisha yamekuja, yani kama goli la jioni kabisa yani. Natamani hata ningezaliwa niwe na miaka 24 saa hizi 2024 miaka yangu hiyo hiyo. Jioni ndio muda unakuja mzuri kweli, muda wa neema unakuja jioni. Potelea mbali upande ujana wote uzee. Kwa hiyo nimealikwa Omani, wanahitaji Qatar, kwa marafiki zangu huko.
Nao katika hizo nchi wengi ni Waislamu.
Ndio sasa hao marafiki zangu sisi kwa asili sisi wa Afrika wengi sehemu za pwani pwani tunazaliwa Dar, pwani, Tanga, wapi wengi tulikuwa Allahu Allahu Akbar hawa. Baadaye mambo ya shule miaka ya nyuma lazima uingie huko ndio usome huyu. Walipokuja sasa wageni wazungu, na ndio maana unaona pwani wakati mwingine watu hawaelewi pwani pwani Dar es Salaam watu wakwenda shule kwa sababu walitangulia Waarabu, au sio? Wakaleta zaidi madrasa, sio elimu dunia. Baadaye walipoondoka kwenda huko mikoani, watu wakapokea elimu dunia, wakasonga mbele kimaisha. Sasa dunia pia inahitaji elimu dunia, unaona. Kwa hiyo hao wote ni ndugu zangu na wengi wananihitaji. Mimi juzi juzi hapo niliingia, nikafika naingia kwenye hoteli mahali fulani, kwenye baa. Walevi wakanichangia sadaka hapo. Nimekutana na kunywa wakanichangia sadaka chapu chapu, nikapata 60,000 hapo dakika 5. Kwa hiyo sasa wote ni watu ujue. Sisi tunatakiwa tuwafuate wote, ni ndugu zetu, ni wanadamu. Haya mambo ya dini, kila mtu ana dini yake na safari yake ya maisha. Mwamuzi wa mwisho ni Mungu, Allah ndio mwamuzi wa mwisho, sio sisi. Wakati tunasukumana, unatukanana bure, unapoteza muda. Tupendane kama wanadamu, kama Watanzania, kama tumeumbwa na Mungu, tuna thamani moja. Mwamuzi wa safari ya maisha ya mbinguni au peponi ni Mungu peke yake, sio mwanadamu. Maana hakuna aliyekwenda amerudi. Angerudi mtu angesema mimi sekretari wa Mungu nilienda kutalii na kujua hapo kweli. Tunaenda kwa imani. Hakuna anayepajua huyo. Maana ukilala umekufa basi inatosha. Kwa hiyo Qatar, Oman, wote marafiki zangu, na wengine watakuja kwenye mwezi wa pili kutoka Oman, wengine watakuja kutoka Qatar, wengine watakuja kutoka Afrika Kusini. Jana nilipokea wengine kutoka Amerika. Marafiki zangu, maisha yanaendelea. Na Marekani nitaenda. Marekani nitaenda na watu wanasema unatangaza, wenyewe wameniambia nitangaze. Mnajua sisi wa Afrika utamaduni wetu kuficha kila kitu. Zile tamaduni zetu za kishirikina, hata ukisafiri unaficha. Hakuna chochote unachopata ujue. Wenzetu wakitoka nje wanatangaza safari zao ujue. Wanakuja na ndege wanatangaza, kila shirika linajua. Sisi unaficha, unaondoka usiku. Ndio maana tunahama usiku. Hiyo utaona kilikuu usiku mara nyingi. Au toyo inahamisha mtu usiku, ndio kawaida yetu. Toyo ananing'inia mtu usiku, kilikuu usiku. Maisha yetu ni ya hofu, usiage hata kijini ukienda mbia usiage. Hayatusaidii chochote ujinga. Nikitangaza hivi watu wanakasirika sana. Wenyewe wameniruhusu wa Texas Dallas. Ile jiji state ya Texas katika mji wa Dallas wameniambia tangaza. Kuna watu wa New Hampshire, nilienda wakati fulani Boston kule. Wakina mchungaji Oscar New Hampshire. Kuna watu wa Kentucky akina Gaston, akina Mazibo, wote mchungaji Mazibo anajua niende. Na nawatungia nyimbo zao, naimba sasa nimeingia studio kuwatungia nyimbo.
Karudi studio.
Narudi studio kuwatungia nyimbo.
Hebu tupe kionjo nyimbo yako kwanza mchungaji Hananja.
Nitapiga yo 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 jamani, Mazibo twende Kentucky tukahubiri watu wa mjue Yesu. Yo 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 Alimasi twende Kansas tukahubiri watu wa mjue Yesu. Hiyo ndio nakwenda nayo.
Kama sebene fulani hivi biti.
Sebene fulani hivi kama zuku la namna fulani. Naenda mpaka kule Las Vegas kwa kina Oscar mchungaji, kwa kina Gaston Las Vegas. Nitaenda mpaka huko Ohio Columbus, kwa kina Bidani pale nilipokaa kina Bidani na kina Riatu. Nitaruka tena mpaka Iowa City. Iowa mji wa state ya kilimo kule nitakutana kina Rafaeli, mchungaji Rafaeli. Wote nawaita hao waje. Nitakwenda mpaka Houston kwa kina mchungaji Chirewa. Na kina Elisha Houston na kina Jessica wote watakuja. Watakuja tarehe 8 mpaka tarehe 10.
Nitakanyaga Dallas, Texas. Na nikitoka hapo naruka na kwenda Uingereza, UK. Narukia kule kule safari ya UK. Alafu narudi tena. Rudi tena nikikanyaga hapa nchini nakaa kidogo, naweza kwenda South, naenda Oman, nikitoka huko narudi tena Amerika. Natangaza hivi kwa sababu kuna watu wengi wanaonifahamu. Wakisikia hivi wengine watakuja. Mambo haya ya mikutano ni matangazo. Huwezi kwenda kimya kimya kama vile panyarodi au umeiba vitu vya watu. Kimya kimya haitoshi, hiyo sio sawa. Lakini watu wanakasirika sana. Waswahili vitu vyetu vya kuficha, wanaona kama unaringa, kama unatamba. Sasa wenyewe wameniambia tangaza, na ndio maana nimetoa kakripu kapo kanachotangaza kualika watu kutoka state mbalimbali waje tukutane Texas, Dallas tarehe 8 mpaka tarehe 10. Tufanye huduma kule, tutiane moyo, tusemezane, tukutane watu wa nchi mbalimbali na Mungu atukuzwe.
Sawa. Mchungaji Hananja, mashabiki zako wengi ni dini ya Kiislamu. Kwenye komenti zetu wanakupenda sana. Kwako wewe ili swali ushalijibu sana kwamba Mungu ni mmoja na nini. Kuna mtu aliuliza Mchungaji Hananja, je, anafahamu baadhi hata ya Qur'ani na nini, baadhi ya sura maybe, kwa sababu unasema Mungu ni mmoja na wewe umekuwa ni mtu ambaye unahubiria amani, tabia nzuri, kwamba tabia nzuri ni wajibu kwa kila mtu kuwa nayo, kumtendea mtu mambo mazuri, maanishi ni dini gani? Je, ile swali linakuja kwa watu na kuuliza, je, kuna vitu vyote ambavyo unavifahamu katika dini ya Kiislamu that why umekuwa ni mtu ambaye mafundisho yako yana contain dini zote mbili, kwamba Muislamu anaweza kukusikiliza, Mkristo anaweza kukusikiliza. Je, unaifahamu dini ya Kiislamu hata kidogo? Watu wanauliza kitu kama hicho.
Na wakati fulani niliishi kwa Sheikh Hashir Ahmed kule Vikuge. Watu wanaweza kukumbuka miaka ya nyuma Sheikh Hashir Ahmed. Watu wa Vikuge wanamfahamu sana, alikuwa Mwarabu. Mimi nikaishi nyumbani kwake baada ya kutoka shamba la mbegu Vikuge kwa Piru Engineering, shamba la majaribio ya mbegu. Nikaishi na tulifanya biashara na mdogo wake Sheikh Hashir Ahmed. Sasa kama yuko hai au yuko hai sijui, Mahmudu. Kwa hiyo nikaimba pale kasuda nyumbani na kina watoto wake, wajukuu zake kina Mizari, kina Umi, tukaimba kasuda pale, tukaimba zi aijana iwanaimu sadulima kazaliwa Maka mji wa baraka sadulima aijana iwanaimua na enchi wa manga mlango kafunga sadulima aijana tukazikiri pale. Unaona? Kwa hiyo sasa wakati mwingine pia nimeishi nikaona ule ustaarabu wao. Niliondoka pale wakati fulani miaka hiyo tukavamiwa vamiwa na watu kwa sababu alikuwa mtu mwenye uwezo. Kwa wakati mwingine vibaka vibaka walikuwa wanavamia, mara wakafanya fujo, nikaondoka kurudi Dar. Na nikaishi pale mtaa wa Mindu karibu na msikiti wa Tambaza. Nilikuwa na hapa nini jana, hapa nini hapa Muhimbili hapa.
Kariakoo hiyo.
Msikiti wa Tambaza Muhimbili hapo, mtaa wa Mindu. Kwa hiyo nikaishi hapo pia. Nilikuwa naenda msikitini hapo Tambaza, unatawadha, unaingia unaswali, Allahu ala Allahu ala, tunaimba hapo. Kwa hiyo namuona mwanadamu ni yule yule tu na Mungu anatupenda wote ujue. Na wakati mwingine kuna ustaarabu kwamba watu hao hawana matusi. Matusi ya ovyo kwa habari ya dini hamna. Huwezi kuona watukana na ovyo. Sasa wakati mwingine hawa ndugu zetu, ndugu zangu hawa matusi. Mtu mmoja ananitolea unabii, anatoa sauti lake. Kwanza siwasikilizi. Hata hiyo kwamba wafuasi wangu wengi siangalii comments za watu. Siwaga siangalii. Wakati mwingine sitaki kusikiliza mambo ambayo hayana maana kwenye maisha. Mmoja juzi kaita unabii wake wala sikumsikiliza. Na sauti anaonja, Bwana amenionyesha kwa yeye sauti za namna sasa. Kama sauti za kutukanana hizo. Ukisikia hivyo tu unafanya vizuri, umekuwa maarufu. Maana mimi sijui kama maarufu. Yeye ndo ananiona maarufu, mimi sijui, mimi najiona ni mtu tu. Nikaona hii safari inayokuja hii ya sisi imani yetu ya kutukanana. Nikasema sasa usisikilizi ujue. Mara nyingi imani yetu usisikilize mambo ya hovyo. Sisomi na sisikilizi. Mimi nasema kile ninachosema. Wewe kama hutaki kunisikiliza acha, wala sio lazima. Kwenye mitandao kuna vitu vingi vya kusikiliza. Ukiona unang'ang'ania kunisikiliza alafu ulete maneno mabaya, unaumwa ujue. Unahitaji matibabu. Mimi vitu vingine huko kwenye mitandao ndugu yangu sisikilize. Yule ambayo sivipendi sisikilize kabisa. Kuna vitu vingi mno vizuri. Kwa hiyo huku wenzetu hao kuna ustaarabu fulani, japokuwa wanakasirika kusema hivi. Matusi matusi sana hayapo sana, hamna. Na mimi nimeishi nao, kwa hiyo nawapenda. Alafu sisi watu wa pwani huku ni mchanganyiko, shangazi Muislamu, mjomba Mkristo. Utamchukia nani sasa? Watoto wa bibi mdogo pale mimi ninao wako Buguruni hapo wote Waislamu kabisa, kina Chanzi Waislamu, watoto wa bibi mdogo juu.
Akina Chanzi walivyozaliwa na bibi yangu kabisa. Sisi Wakristo. Kwa hiyo sisi tumechanganyika hivyo. Ndio maana kuna maisha ya ustaarabu, tuna mchanganyiko hivi. Watu ambao hawana mchanganyiko, hawakukaa na watu wengine, ndio ungwana ule unapotea, ustaarabu. Yeye anaona ni yeye yeye tu, yuko tayari kuua mtu, watu wa hasira. Hizi ni mchanganyiko na maisha ya pwani kutukana wakati mwingine ni sifa huyu. Yewe, yani tusi ni sifa. Kwa hiyo hatuna shida huyu. Hata ukitukana kama vile unanisifia huyu. Hata mpirani ukipiga vizuri mpira watu wanakutukana, ndio sifa yenyewe. Kwa hiyo tukaishi maisha hayo, mioyo yetu haikasiriki na mambo madogo madogo, si matusi, si nini. Sisi tumekutana, kwenye ukoo mmoja, wengine wa imani nyingine, wengine wa imani nyingine, maisha yanasonga mbele. Na zamani tuliishi hivyo kwa amani kabisa. Mimi kwa naenda kwenye mauridi, tunaenda tunakaa, tunakwenda kwenye hii, kwenye futari, tunakula hizo, wanaweka asali na maandazi, tunakula, wala hakuna shida ujue. Miaka hii watu wamekuja uhasama uhasama. Mafundisho ya uhasama na ugomvi. Kufuatana nini? Malezi. Wamechanganyikana watu wenye malezi mabaya ya ugomvi na uhasama, ndio tunatukanana sasa. Mimi mwenyewe dini yangu sijui vizuri, nitamtukana mwingine? Huo Kristo wenyewe bado sijaujua vizuri ujue. Tungeujua vizuri Ukristo tungegawanyika madhehebu mengi mengi. Tungejua, unajua hapo tungegawanyika vipi? Kila mtu akiamka moto, kimbunga, moto, tofali, moto, jiwe, moto. Bwana, hapo kuna mawe ya ulinzi. Jiwe la kulinzi, jiwe. Ukiona hivyo dini hatuijui vizuri. Sasa nitavamia dini ya mtu mwingine, mwenyewe sijui vizuri. Bado najitakata, bado najitafuta. Hivi ni nini ninachofanya ni sahihi kweli? Hivi hapa ndo sahihi mafundisho ya nyota, mafundisho ya ushirikina ni sahihi kweli kwenye kanisa? Mafundisho ya sadaka ikuunganisha na Mungu. Sadaka. Mambo ya ovyo kabisa, uje kutisha watu, toa sadaka kubwa upate connection. Connection mimi na Mungu, sio connection na sadaka. Sadaka anakula Mungu. Sadaka mnakula nyinyi, fai connection na wewe, sio na Mungu. Sadaka anafanya connection na wewe. Unipende, uniweke kwenye kundi la watu wa sadaka wakubwa. Kanisani kwako unajua, sio connection na Mungu. Toa sadaka kubwa upate connection. Mambo ya hovyo kabisa ujue. Na ukisema hivyo wanakasirika. Mtu anasimama kabisa anatoa misuri, ananijibu kwa misuri kwenye madhabahu. Unamshangaa huyu vipi? Amechangikiwa na nini? Ndio pale unaona kwamba bado hatujafahamu Kristo wenyewe, bado hatujaufahamu vizuri. Tunauchanganya changanya, tunatafuta vistari vya kutisha watu. Sasa nitadakia dini za watu wengine mwenyewe huku bado ndio tunajichakata huyu. Bado sijaelewa vizuri bado. Namuomba Mungu anifahamishe vizuri. Utavamia utalaumu dini za watu wengine. Ndio maana naona hawa ni watu wameamua kurudi upande wa imani ya Kiislamu. Nazungumza nao vizuri, sina sababu ya kuwakosoa. Kila mtu amechagua njia yake. Lakini pia hawa ni tumezaliwa kwenye mchanganyiko sisi. Hawa wanayo thamani machoni pa Mungu na pia wanavyo vitu vizuri. Shida kubwa, unajua ndugu mtangazaji, watu wanaangalia mapungufu tu. Hata kwenye ile imani nyingine kuna vitu vizuri. Na mimi ndio maana wanakaa nao kina Mufti, waliniita miaka 55 ya BAKWATA, nilifurahi sana. Nikaipiga asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama bado akasema oh, Hananja kasilimushwa. Haya, kwani kuna shida gani? Kwani mimi mwanao? Sasa umri huu mimi mbwa mzee utamfundisha tabia mpya? Umri huu niamulie mambo kweli? Sasa unakuwa unapata tabu ya bure tu umri huu. Unichagulie dini umri huu. Umri huu mimi miaka 60 na kitu, unifundishe wapi naenda wapi nisiende. Wewe fundisha watoto wako hapa, unaona. Watoto wako wanaangamia, wewe unang'ang'ana na mimi gari mbovu. Gari la mkaa sasa hizi chuma chakavu. Yaani mimi nashangaa. Mimi umri huu nasema lolote lile, muda bila kuwa na hofu. Ukikosea nakwambia na wewe niambie. Kwa hiyo ndio maana naenda kina Mufti, nawapenda sana Mufti. Nampenda sana Sheikh Salum Arhadi, Dr. Arhadi Salum nampenda sana. Yaani ukikaa nao unaona ule uungwana ujue. Maana kuna udini alafu kuna ungwana. Vitu viwili tofauti. Kuna watu sisi tuna dini lakini ungwana hana. Mtu wa chuki, hasira, ugomvi, ule ustaarabu roho mbaya, ustaarabu wa kwanza duniani umeanzia pwani pwani. Hata kama mtu abishe, ustaarabu, roho mbaya, unakuta chuki, magomvi, hasira, ubaguzi wa ukabila. Sasa inatafuta nini? Yaani ushamba kabisa, yani tuna mambo ya kishamba wakati mwingine. Tunavutana, tunagombana bila sababu. Kwa hiyo mimi ndio maana wakati mwingine narudi kwa marafiki zangu hao, tukikutana tunaongea vizuri sana. Na wananitia moyo kwa safari ya maisha, wanakushawishi wakati mwingine ujiunge na imani, lakini dini sio lazima, ukishawishika unaingia.
Ni vitu ambavyo tumepewa duniani, unaweza kuamua kuingia popote huyu. Na mtu hawezi kunilaumu mimi kwa umri huu. Na watu wanilaumu, kwa nini unashirikiana nao? Kwa nini ulienda kwenye miaka 55 ya BAKWATA? Kwani sasa unaniruhusu niende wapi? Unanilazimisha wapi niende wapi nisiende umri huu? Halafu wewe umenikuta ujue, wala hujanipangia wewe kuwa Mkristo wala hujanipangia. Unanipangiaje safari ya maisha? Mtu mmoja aliniambia unazungumza na vyombo vya habari unatoka kwenye lengo. Nitengenezee basi lengo lako mimi. Sasa umekaa tu unanitazama naangamia tu. Nitengenezee lengo. Mimi nimeenda pale miaka 500, miaka 55 ya BAKWATA. Pale nimepata na faida huyo. Ndio nikakutana na Profesa Janabi.
Daktari bingwa.
Wa JKCI Muhimbili. Na watu waende, watu wazee wazee kama sisi waende pale wakaangalia mioyo yao, wasitembee na vitambi vikubwa kama mashindano ya vitambi hatari. Wakafundisha namna ya kula vizuri, utaishi muda mrefu. Wakati mwingine umri huu miaka 55 60 tunajiua wenyewe. Gari kilikuu napakia mzigo wa fuso, bonge la tumbo, hatari hiyo. Mimi nimeenda pale Profesa Janabi ameniona pale ujue. Alikuwa hanijui sasa, si nikapata faida ujue. Pale akamwambia msemaji wa hospitali ya Muhimbili, msemaji mkuu, nikaitwa nikaenda JKCI. Nikapimwa vipimo vyote kama mwana wa mfalme. Na hela nimetoa kidogo bima, kanisani bima zetu bima hatuna sisi, lakini wale wamenihurumia pale. Nimetoa kidogo, hawa wanapima vizuri sana kina Dr. Kisenge, oye sana. Akina Janabi nimepimwa pale na nitarudi tena. Sasa hivi niko vizuri, niko fresh. Umeona nimeamka nafieka, napiga kwanja, sio mchezo. Niko vizuri. Na ukiniona kama nina miaka 32. Maisha yanasonga mbele. Watu waende. Na nimeonekana wapi ujue? Profesa Janabi ameniona wapi? Pale kwenye miaka 55 ya BAKWATA.
Miaka 55 ya BAKWATA.
Hakuna mahali duniani hakuna faida.